Wow, nataka kusoma kwa lugha ya Kiswahili. Inasoma hivi. Haleluya. Ndiye ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Lakini hautagulii ule wa roho, bali ule wa asili. Baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Amen. Haleluya. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Amen. Nimesema nitasoma maandiko haya. Ni maandiko yanayojieleza wachungaji. Amen. Unajua shida ile iko kubwa ni wakati Wakristo wengi. Kumbuka fundisho langu linalenga Wakristo sana. Wahubiri wengi hawanielewi, hata Wakristo wengi hawanielewi, wanasema si sisi tumeokoka. Kumbuka haukuitwa uokoke. Kuokoka ni kama kutoka Misri. Walitolewa Misri wapelekwe. So kuokoka ni kutoka. Umefika. So kwa ajili ya kutofika mahali ulitakiwa ufike saa ile uliokolewa, hiyo ndio sababu imenileta katika kipindi hiki, ili nijulishe kila Mkristo ya kwamba tuliokolewa ili tuwe, hatukuokolewa tukae. Mungu alituokoa atufanye, hakutuokoa atuache hivyo. Tunapoendelea kujifundisha, ni vigumu sana tuwe vile Mungu alitaka bila maandiko, maana ni maandiko yalituambia, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili yoyote amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Na kumbuka hapo mbele nimeongea kwamba hakuna mahali Yesu alidiru na watu na dhambi. Nyinyi ni wahubiri, mwende mkaangalie, na kwa wale wako kwa runinga mjue hivyo, na mwende mtafute, mtaona hivyo. Sisi kila mara ni dhambi, kila mara ni dhambi. Wakristo wametenda dhambi. Swali langu ni hili, ulipokuwa mwenye dhambi nani alikushughulikia? So tuachane na mambo ambayo hatujapewa, tuiachie mwenyewe. Aliyekushughulikia atashughulikia dhambi, na ningetaka kusema alishughulikia na akafunga hiyo chapter. Ni sisi hatujaelewa hiyo failo ilifungwa ya dhambi. Sasa hili tuendelee ili tujue failo ilifungwa. Paulo, maandiko haya tumesoma, wahubiri wanaisomanga wakati wa masichi, wakati wanaweka mtu mwili wa mtu aliyeaga kwa saduku kwa udongo. Maandiko haya saa hiyo ndio inasomwa. Nataka kukanusha, haikuwa ya kusomwa wakati wa masishi. Paulo si masichi alikuwa anafanya hapa ili asome maandiko hayo. Alipokuwa akifafanua, kuna watu wawili, Adamu aliyetoka kwa udongo na Adamu aliyetoka mbinguni. Paulo hakuwa anasika mtu. Mimi nimekuwa kwa mahubiri, sijasikia mafundisho kanisani inahusiana na hii, na isikianga tu nikihudhuria masichi. Nasema maandiko haya haikuwa maanisho ya masichi, ilikuwa mafundisho ya kuonesha Wakristo ni nini imetendeka katika maisha yao. Sasa subject ya Ukristo inasimamia mambo mawili tu, Adamu wa udongo na Adamu wa kutoka mbinguni. Adamu wa udongo ndiye baba wa watu wote wa ulimwengu. Biblia inasema na Mungu akafanya matope, akamuumba, kaumba matope, akapuliza pumzi hai. Okay? Na mwanadamu akaitwa nafsi iliyo hai. Adamu wa pili ni wa kutoka mbinguni. Ni neno lililetwa na malaika kwa binti Mariamu ili neno litimie. Neno lilikuwa pale mwanzo, lilikuwa na Mungu, lilikuwa Mungu, likaja likafanyika mtu. Ni wakati Mariamu aliletewa neno na malaika akalipokea, na hiyo ndio ile Christmas wa Kristo wanasherehekea all the time. Sasa huyu wa pili wa kutoka mbinguni alikuja kutatua shida iliyoletwa na huyu Adamu wa kwanza. Maana haikumfurahisha Mungu iliyotendwa Na huyu Adamu wa kwanza. Amen. Sasa Adamu wa kwanza anaitwa wa udongo. Adamu wa pili anaitwa wa mbinguni. Biblia tumesoma inasema kama alivyo huyo wa udongo ndivyo walivyo uzao wake. Kama alivyo wa mbinguni ndivyo walivyo wa mbinguni. Haleluya. Na tunaelewa anaposema wa udongo ni kusema Adamu mwanzilishi wa vizazi vyote. Anaposema wa mbinguni ni Yesu aliyetoka mbinguni ili atuigize mbinguni. Na katika vipindi ambavyo vimepita tumekuwa tukishughulikia mambo mengi ambayo tutaendelea kuishughulikia. Amen. And it is very, very important tuelewe Adamu wa kwanza anaitwa wa mwilini. Mwili tafsiri yangu ni hii, alileta roho ya uasi. Wa mbinguni ni roho iletaye uzima, alileta urejesho. Adamu wa kwanza alileta hukumu, uzao wake wote ukahukumiwa. Adamu anayetoka mbinguni alikuja kutoa watu kwa hukumu. Mshahara wa mauti ni kifo, kipawa cha Mungu ni uzima wa milele. Wa zamani alileta kifo. Hukumu ya kifo ilikuwa ya dhambi ilikuwa kifo. Alikufa kifo ya kutenganishwa na Mungu. Aliye wa mbinguni amekuja, maana uzao wa yule wa kwanza wanaishi katika kifo. Akaja akiwa roho wa kuleta uzima kwa wale watamwamini. Kwa hivyo watu ni wawili, huyu ameleta kifo, huyu ameleta uhai. Wale waliozaliwa na huyu wanakuwa na kifo na wanaishi kifoni. Wale wanamwamini wa kutoka mbinguni, kifo inaondolewa. Na hizo mbili haziwezi kuishi mahali moja. Kwa hivyo wachungaji katika Ukristo lazima tutofautishe. Hata Mungu ameweka the drawing line, dividing line. Inaitwa Adamu aliyeleta kifo, Adamu aliyeleta uzima. Kuna tofauti? Nasema kuna tofauti? Nasema kuna tofauti?
Tofauti.
Kwa hivyo hata sisi wahubiri tuache kuifanya iwe bili. Iwe bili. I mean, unaweza kuwa na mauti bado uko kwa Adamu. Unajua inakuanga hivi. Hey, mtu wa Adamu ni Adamu. Sisi ni watoto wa Adamu. Hata kama tumeokoka, si tumezaliwa na Adamu. Ni nani anasema hivyo? Ni mtu hajajua wokovu ni nini. Wokovu wetu haukuja kwa ajili ya mwili, ulikuja kwa ajili ya roho zetu. Maana mtu ni roho. Wakati Biblia inasema Mungu alisema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu, si matope aliyoifanya, ni uhai aliyoweka ndani ya mtu. Hiyo ndio ilikuwa mfano wa Mungu. Kwa hivyo Mungu ni roho, aliumba mtu roho. Hii mili yetu ni nyumba ambaye Mungu aliweka mtu kuishi ndani yake. Lakini watu wanaishi wakisema mtu ni mwili. Na mimi na shida hawa, I defeat them wakati ninawaletea mambo ya maisha yao. Kwa mfano, wakati mtu amekufa, kila mtu ndani ya dunia tunasemanga mtu alienda. Kweli au si kweli? Kweli au si kweli? Hiyo ni kudhibitisha mtu si mwili. Lakini tunapoishi maisha ya kiroho, ya Kikristo, I mean, tunaishi watu wanaoishi kama wako kwa mwili. Tunatafsiri mambo yetu kwa mwili, tunaangalia mambo yetu kwa mwili gani? Hiyo ndio shinda ambayo inafanya Wakristo waishi maisha ya kulemewa. Kwa hivyo si mambo ya ajabu huyu Mkristo anayeishi maisha ya kimwili tu kuitwa kila siku na wahubiri wa kimwili, kukobolewa mambo ya kimwili kila siku na wahubiri wa kimwili. Sasa nina habari njema, tutoke kwa mwili, tutoke. Kristo alikuja kutoa sisi kwa Adamu wa udongo, kwa Adamu wa uasi, akatuigiza kwake akiwa Adamu wa utiifu. Biblia inasema Adamu wa kwanza aliasi, Adamu wa pili Alitii. Sasa hatuwezi kuwa kwa uasi na kutii at the same time. Kwa hivyo haijalishi watu watafundisha theologically namna gani, neno limejieleza. Hauwezi kuwa kwa Adamu wa kale na uwe katika Adamu mpya. It's either uko kwa Adamu wa kale hujaokoka. Ukiwa umeokoka utakuwa ndani ya Adamu mpya. Sasa unaweza kukumbuka mahubiri yangu iliyopita na kuona ni nini nimefundisha, ya kwamba jioneni hivyo hivyo. Kristo alipokufa alikufa kwa ajili yako. Ni wewe ulikufa, ni wewe ulisulubiwa, ni wewe ulifufuka. Alipofufuka alianza maisha mapya, na wewe jione hivyo hivyo katika maisha mapya. It's either uko katika Adamu wa udongo au Adamu aliye roho inayotupatia uzima.